Simba wamekuwa nayo. Nimezungumza hata mechi dhidi ya Polisi Tanzania. Simba wanaruhusu sana mpinzani aweze kucheza, umeelewa? Ya, naruhusu na kiasi. Kuna kipindi cha kwanza wanafanya mechi hiyo kwenye mazingira 50-50. Kuna mechi ya Polisi mpaka dakika 30, kama Polisi wangekuwa wako makini kumaliza nafasi, nafikiri wangefunga hata magoli mawili. Kuna mechi ya leo the same kwa Coastal Union. Kwenye kipindi cha kwanza walitengeneza nafasi, lakini utumizi wa nafasi, lakini pia walikuwa wanashambulia na idadi ndogo ya watu kwenye kipindi cha kwanza. Kwenye kipindi cha pili of course, kama ambavyo wanazungumza quality imeamua. Bao la kwanza la Simba, mara nyingi huwa nasema mshambuliaji ndio huwa anatengeneza assist. Najua kwa mitandaoni utasikia kelele za Chama Chama, lakini mshambuliaji ndio huwa anatengeneza assist. Mtu mwingine anaweza asielewe. Kiungo anapiga pasi, lakini inakuwa assist pale mshambuliaji akifunga, ndio huwa inaitwa ni assist, sio?
Ndio.
Kwa hiyo Chama alipiga pasi nzuri, lakini ile finishing ya Moses Phiri, sio, unaelewa? Kama anapiga na mguu wa kushoto hakupiga, watu wakalala chini, wakapewa godoro, wakagalagala chini pale, umeelewa? Akatani na mguu wa kulia akaweka kule juu wanakoishi buibui, sio, umeelewa? Kwa hiyo ni Moses Phiri ndo ametengeneza ile assist ya Clatous Chama. Baada ya hapo defender Lawi akafanya kosa ndani ya boksi, anamshika Shomari Kapombe, it's a penalty. Moses Phiri anaenda kufunga tena. Bao la pili the same, gonga mpira ukagonga mtamba panya ukarudi Chama kwenye nafasi akafunga. So kipindi cha pili hiyo quality ya Simba imeweza kuamua. Na hii shida ya Simba, Majidi, kwa sasa inaweza sionekane kwa sababu Simba anapata matokeo. So umeelewa? Lakini hata ukitrace back kwenye mechi ya City, the same problem ilikuwa inaonekana. Tunaita pass per defensive action, PPDA. Unaruhusu pasi ngapi za mpinzani kabla nyie hamjaupata mpira.